Vile ambavyo wameishi naye ama kumfahamu, ndio baadhi ya raia hapa wakiwa hapa, wanafunzi hapo sasa wakipata nafasi hii ya ku laki mwili huu na bila shaka lipo jambo hapa la kujifunza, lipo jambo la kujifunza juu la kuona hapa. Tunafanya utaratibu hapa wa kupata picha vizuri. Taratibu huwa zinabadilika mara kwa mara, mambo ya kijeshi haya, lakini bila shaka utaweza kupata picha hiyo vizuri kabisa. Lazima picha ipatikane hapa, lazima picha ipatikane vizuri kabisa ili matangazo haya wafikie Watanzania ambao hawapo barabarani, hawapo katika maeneo haya, wale ambao wapo mikoani vile vile wapate nafasi hiyo ya kushuhudia namna Dar es Salaam inavyomheshimisha Rais mstaafu wa awamu ya pili ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Si tu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, aliwahi vile vile kuwa rais kule visiwani Zanzibar. Simulizi hizi
Eh? Hapa tupate picha hapo mzee.
Ah, bora. Bora hivyo hivyo hata kifaru, bora hivyo hivyo tuchukue kifaru.
Kaka, ukikaa hapo nyuma tupate picha, unapata kifaru hicho.
Amesema zishiriki zote.
Eti nyuma hili gari.
Bora tuchukue kifaru kuliko kaa nyuma hii hapa.
Yaani kifaru na hii na huyu na huyu hapo wangepita wote. Sisi tutakuwa tukae nyuma ya kifaru. Au mnaonaje? Hapo kachezwa. Hapo tunapunguza kwetu wenyewe.
na mtazamaji wa TBC1, matangazo haya moja kwa moja, zipo taratibu hapa za kupata picha vizuri, ndio maana saa nyingine kuna maelewano kidogo yanaendelea kuwepo hapa ili kuhakikisha kwamba picha inapatikana vizuri. Lakini msafara huu umeshaanza hapa kuelekea katika msikiti wa BAKWATA na ruti hapa ikibadilika sasa, nafikiri kuitafuta ile barabara ya Bagamoyo kule, ndio tulijua tunanyosha moja kwa moja kuelekea kule Mwai Kibaki na kuipata Morocco, lakini tunapita kwa nyuma hapa kuitafuta ile barabara ya Bagamoyo, labda kwa sababu ya misongamano. Ni mambo hayo taratibu za msafara huu na kijeshi hapa. Bado picha haijapatikana vizuri, imekuwa ndivyo sivyo hapa, lakini bila shaka mambo yatakuwa sawa hapa. Bila shaka studio na nisikia hapo, naweza mkaweka maneno hapa wakati mambo yanakuwa sawa hapa.
Shukran Khalid Ganga, na bila shaka tunaona kile ambacho kinaendelea. Msafara huo unaanza kutoka katika sehemu hiyo ama katika nyumba ya ambayo alikuwa akiishi hayati Ali Hassan Mwinyi, na msafara huo unakwenda moja kwa moja katika msikiti wa BAKWATA pale msikiti mkuu pale Kinondoni, kwa ajili ya swala ya Ijumaa, lakini pia kwa ajili ya swala ya maiti. Na barabara imebadilika kidogo, lakini si kwa ukubwa sana. Hii ni kwa ajili ya kuhakikisha kwamba unafika kule kwa haraka, na tunaona picha ya Rais Mwinyi pale kama ilivyo kawaida katika viongozi wengine ambao wanakuwa wanawekwa picha zao pale, namna ambavyo tunaona na kifaru ama gari ya kijeshi pia nayo ni miongoni mwa magari ambayo yapo katika msafara. Naam, Profesa.
Naam, ni ishara kwamba bila shaka alikuwa ndio amiri jeshi mkuu na
Alikuwa amiri jeshi mkuu.
Ni mamlaka. Ni mamlaka, inaonyesha mamlaka.
Na mamlaka unaona mpaka kwenye rangi ya gari ile ambayo imewekwa picha yake pale, kwamba kuna rangi nyekundu kwamba ni amiri jeshi mkuu mstaafu
Na ndio iliyobeba mwili pia, si ndio?
inabeba ya maiti. Na
Ni msafara tayari umeshaanza safari ya kuelekea kule katika msikiti wa Kinondoni, ambapo katika msafara huo mwenzetu ni Khalid Gangana na atatujuza kila ambacho kitaendelea katika msafara huo, lakini tukujuze ya kwamba pale msikitini pia kuna timu ya TBC ipo pale ambapo tayari kabisa kutujuza kila ambalo litakuwa linaendelea katika maeneo hayo. Namuona hapo Khalid Ganga naye akiwa anakimbia, na si kukimbizwa, ni katika majukumu, katika utendaji wa kazi. Ukiwa wewe ni mtendaji ama ni mfanyakazi, mwanahabari, watakuwa shupavu kuhakikisha kwamba mambo yote yanakwenda sawa na watazamaji wapate kila ambalo linaendelea katika maeneo tofauti tofauti. Ndio maana Ganga hapo alikuwa anakimbia, ni katika sehemu mojawapo ya utendaji kuhakikisha kwamba picha inapatikana vizuri na hata akiwa anatoa maelezo njiani awe anapata maelezo vizuri. Garasha, bila shaka umeona hicho ambacho anakifanya Khalid Ganga.
Anakwenda mbio.
Ndio.
Maana kukimbia
Anakwenda mbio.
Mm.
ni kama kuna simba hivi nyuma yake.
Na ndio akasema hakimbizwi.
Mm.
Anakwenda mbio au anapiga mbio.
Anapiga, ndio tafsiri sahihi, sio anakimbia. Eh.
Hapana.
lakini mimi natazama msafara alafu naangalia mazingira
Mm.
Toa sauti daktari usikike.
msafara unapopita, yani angalia baadhi ya watu ambao wamekaa pembezoni tangu pale msafara ulipoanza. Unaona watu wamejitokeza, unaona watu pembeni kuonyesha kwamba ni ishara ya kumwaga mzee wetu.
Naam, daktari, turejee kwa Khalid Ganga na ambaye yeye yupo tayari kwa sasa kutupa kile ambacho kinajiri katika msafara huo. Kwako Khalid Gangana, karibu.
Ndio mtazamaji wa TBC1, msafara huu wa mwili huu kuelekea katika msikiti wa BAKWATA. Bila shaka sasa mambo yanaweza kuwa sawa, inabidi jambo lifanyike vile kwa vyovyote hivyo. Magari hayo ya kijeshi na eskoti hizo, naye aliwahi kuwa amiri jeshi mkuu. Kwa hiyo jeshi hapa lina nafasi yake hapa kuhakikisha kwamba msafara unakuwa na ulinzi wa kutosha, ulinzi wa kutosha. Swala hili linafanyika kwa ulinzi wa kutosha. Baadhi ya raia, jua ni kali, jua ni kali, lakini nao wamejitokeza. Unaona wengine kwa pembezoni mwa miti hiyo, na ndiyo maana basi ikipigwa rai juu ya utunzaji wa mazingira, juu ya utunzaji wa mazingira. Naye wakati enzi za uongozi wake alipita katika wizara hiyo ya mazingira. Ni mdau vile vile enzi zake za uhai tukishuhudia akipanda miti, lakini hata pale nyumbani kwake miti ilikuwa ni mkombozi tosha wa jua ambalo lipo Dar es Salaam. Watu walikaa kwa